Hey. Tumainie Bwana. Oh. Mtumainie Bwana maishani mwako, mtumainie Bwana wewe baba, mtumainie, mtumainie. Usiache kuabudu, narudia tena, kwa sababu ya mume au mke. Umekutana tu ukubwani mama, mmekutana tu uzeeni, lakini Yesu yeye yule jana na leo na hata milele. Jamani, haleluya! Tunatamani watu ambao wanamuelewa Mungu. Sio mwepesi wa kujirazira, viacha, viacha, viacha. Mwenzako alishuka kutoka mbinguni akamwaga damu, unasema viacha. Unarudi nyuma, unaanguka, unapoteza. Wengine wanauza wokovu kwa shilingi 10,000, wengine 2,000. Tumainie Bwana. Hata kama mume amekuacha, tumainie Bwana. Mume wako ni Yesu Kristo aliye hai. Hata mke amekukimbia, tumainie Bwana aliye hai. Usiweweseke, tulia. Tulia na Yesu wewe. Mungu anajibu kwa wakati na kwa majira. Mungu wetu ni Mungu anayejibu kwa moto. Mungu wetu ni Mungu ambaye hamwachi mwanadamu, ila mwanadamu ndiye anayemwacha Mungu. Mtumainie Bwana. Wazazi wako wanakupiga biti, wanakuchimba mkwara, hawana mbingu ya kukupeleka. Mume wako hana mbingu ya kukupeleka. Mimi Debora sina mbingu ya kukupeleka, wala wewe huna mbingu ya kunipeleka. Tumekutana tu hapa, umetoka Iringa, nimetoka Kigoma, tumekutana tuko Mbeya kwenye huduma, tutaachana hivi hivi. Utapita kulia, napita kushoto, tutakutana mbinguni. Umefika, sijafika kwa Yesu. Mtumainie Bwana, mtumainie Bwana, mtumainie Bwana, oh, mtumainie Yesu, oh, mtumainie Bwana, haleluya, mtumainie Bwana, oh, mtumainie Bwana, haleluya, mtumainie Bwana. Yaani sikuelewa hapa. Tunatamani kuwaona Wanyakyusa wako mbinguni. Watu wa Kigoma wako wapi? Watu wa Iringa wako wapi? Wasafwa wako wapi? Haleluya. Lakini baada ya kushinda dhiki,